Sana hata ukiamua kumwacha Yesu na kuangalia, kwa sababu unaweza ukazunguka, utazunguka, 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 utazunguka sana. Unaweza ukazunguka sana Katoro hapa, utazunguka sana, lakini baadaye utakuja kujua kwamba ulikosea, na hata vile ulivyokimbilia bado hakuna kitu. Kuna tofauti ya nini? Sasa Mfalme Herode alikuwa na ufahamu. Yeye alipogundua huyu bwana mdogo ako na karama, akasema tupate wapi mtu kama huyu? Tunaweka huyu huyu, haijalishi ametoka jela, haijalishi ni Myahudi, kwa sababu ana kitu, tunaweka huyu. Tunaona wengine wanatawanyika hapa katika sura ya 6. Halafu Bwana anawageukia na anauliza, na nyie vipi mnataka kuondoka? Hawa watu ufahamu wao ulikuwa wa tofauti sana. Akasema twende kwa nani? Sisi tumeshajua wewe una nini. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka kwa sababu wengine wanaondoka. Hatuwezi kwenda kwa sababu wengine wanaenda. Sisi tumejua unayo maneno fulani yenye kumsaidia mtu kutoka sehemu. Bali na hapo tunajua vitu vingi. Na Yesu walikuwa wanaenda amewaangalia tu. Inasema wengi wakarudi nyuma, wengi wakajikwaa wakarudi nyuma. Yesu ameangalia kwamba acha warudi nyuma, lakini huku wanapokwenda hakuna kitu ambacho watapata, yani kila wanachohitaji. Tena akaweka akasema, mtu hakuna anayeweza kwenda kwa Baba bila kupita kwangu. Kwa hiyo ruka unavyoweza kuruka huko, lakini baadaye utakuja kujua kwamba mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Kitu kingine bila shaka angekuwa anasema hivyo huyo Bwana majeshi, na kweli ndivyo ilivyo. Mkatae Yesu leo, lakini kesho utajua tu kwamba Yesu anahitajika. Hilizi zote zimegoma, mali zimeliwa, waganga wamekula sana, lakini hakuna kitu. Sasa Yesu alivyo ajabu, sasa ametuweka na sisi, ameniweka hapa. Usikiri nimeanzia hapa, mimi nilianza kabla wewe hujajua kwamba nipo. Kwa hiyo hata kule ninakoenda wewe hujui, hata size ya kile nilichoitiwa wewe hujui. Wakati naanza hudumu, najua nilikuwa naabudia kwenye ukuta wa nyumba. Wao waliokuwepo wakati huo hawakujua kwamba baadaye.